Kama mchafu pita mbele.
Alhamisi ya ukaguzi.
Nataka nijue hizo moment hizo Alhamisi kwa usafi. Nataka nijue usafi wetu ulikuwaje. Mimi sianzi mimi nitakuwa wa mwisho.
Kwa nini?
Tushare experience.
Mimi binafsi kwanza siku za usafi nilikuwa siendi asembo kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa na sababu nyingi sana za kuzizingatia, lakini sababu moja wapo ni kwamba hicho kipengele mimi nilishafeli.
Kufua nguo.
Nilishafeli kwa sababu kiuhalisia ulikuwa unafika unakuta unafika asubuhi ndio unagundua socks chafu. Yaani unagundua socks chafu asubuhi. Yaani unavyolala jioni hakuna shida. Ila ukishaamka asubuhi unagundua kumbe hata hii shati na yenyewe chafu. Alafu unagundua hii kumbe ndio Alhamisi ya ukaguzi. Unakuja kugundua vitu vingi asubuhi. Muda ambao kwa kweli inakuwa ni changamoto kukupa. Mimi nakumbuka nilikuwa na njia nyepesi. Nikiona kama mambo sielewi shuleni, naona kama leo bakora zipo. Nilikuwa napenda kutumia tena tumbo au kusema kichwa. Unaona? Kwa hiyo akisema vipi?
Ugonjwa.
Nasema tumbo.
Hapo tumbo aliumi.
Sasa akisema nini? Nasema kichwa. Kwa hapo tayari hiyo siku siendi shule. Na kama ikitokea nimeona hiyo siku labda nishajitetea wiki iliyopita, sifiki shule. Kwa sababu sisi shuleni kidogo kwa kunapita kama kuna kipoli hivi. Kwa hapa katikati hapa.
Doja.
Ni bora nisiende.
Hapo inamaanisha ulipokuwa unaishi inaonekana ni vijijini, alafu mlikuwa kwa ndoa kishua peke yake kwa sababu unasoma magari ya njano, alafu kwenye mapori wewe mtajiri wa kijiji.
Magonjwa yanatoka wapi?
Tuambie magari yanasoma lakini
Tajiri wa kijiji.
Nimechanganya. Nimesoma magari ya njano, lakini pia nimesoma na shule za kata. Maana nimesoma shule zote. Maana
magari ya njano umeanzia level gani labda?
hakuna level ambayo mimi level zangu zote nimechanganya.
Okay.
Unaona?
Okay, turudi kama mchafu pale.
Ya, kwa hiyo kama mchafu mimi kwa kweli hiyo nyimbo ilikuwa inanihusu sana, lakini ilikuwa inipati kwa sababu nilikuwa sihudhurii kabisa. Kwa sababu mimi katika confidence ambayo nilikuwa nayo toka nikiwa mdogo shuleni, nikutokuwa na shida kutokuhudhuria assembly. Niko tayari wanitafute, ila sio nikachapwe fimbo pale mbele.
Huwaga una migambo, sijui wanasema migambo wa shule.
Scout.
Kuna
Scout I think yes.
Scout, scout.
ulikuwa ufuatiliwi.
Unaona? Sa namshukuru Mungu na mimi nilikuwa scout.
Ah, sipata kwa dogo.
Okay. Kwa scout hapo unamkimbiza nani hapo?
Kwa hiyo kuna namna ilikuwa unajua sometimes sio kwa ubaya, lakini kuna wengine wanajiunga hivi vyama vya scout kutokana na madhaifu yao au kutokana na kutafuta kukwepa majukumu ya shule.
Inakufavor.
Sijui elewa. Kwa sababu unakuta mimi I remember sasa nitagusia kidogo advance.
Kweli.
Mimi najiunga advance, naomba kuna mtu akaniambia dogo, hapa shuleni usipokuwa kwenye eneo lolote ile, usipokuwa scout, usipokuwa kiongozi wa dini, usipokuwa labda kiongozi wa shule, unaona utaishi maisha magumu. Kwa hiyo angalau fanya mazingira, angalau uwepo popote. Lakini ukiangalia influence una, ukiangalia kwenye imani na kwenye ujiamini kiasi hicho, kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wewe unaishi kwenye mazingira ambayo itabidi uwe na kaeneo.
Jiamini.
Sielewa? Kwa hiyo wanasema ambapo ni free kujiunga ni huku unaenda, unaona? Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua mnakutana kule watu tu aina fulani hivi.
Hapo advance na yenyewe kama mchafu umo mbele.
Advance sema wenyewe tu akupigii ngoma.
Ulikuwa usha change behavior.
Lakini yenyewe ni hatari. Lakini
Hatari
kiuhalisia maisha ya shuleni bwana.
Yeah.
Unaweza kukuta watu wamefua socks lakini unaamka asubuhi wamekuibia.
Yeah, advance.
Sio inawezekana.
Yeah.
Lakini pia licha tu hivyo unakuta mambo yanakuwa mengi, nafika mwisho wa siku kuna kujisahau. Unaona? Unakuta suruali safi, shati safi, socks changamoto.
Afu socks changamoto.
Tena kiuhalisia kwa wanaume issue ya socks ni mpaka kidogo kuna hali fulani mtu akasema hapa kweli.
Wamesoma mixture.
Lakini nyie si mlikuwa mnavaa socks nyeusi wanaume advance.
Unaona? No, sio kama socks nyeupe, pure.
Okay, hapo sawa.
Yes.
Twende kwa brother Flo.
Kwangu mimi kwa habari ya usafi kwa shule ya msingi ni kidogo, ni yani kidogo tu nilikuwa niliteseka kidogo. Bendi ilikuwa inapigwa hapo, wachafu wote wanaitwa, haufuati unaitwa. Hasa ukikuta umesimama mle kwa kama umebakia, hapo ndo kuna kipengele. Ila nilipofika sekondari kwa kweli mimi huku shule ya msingi nilikuwa ni msumbufu sana. Mama alikuwa ananiogesha, alikuwa ananipiga mno. Yaani nimepigwa sana kuogeshwa na mama. Ila baadaye nilipo ya nimeogeshwa kweli yani.
Haya ni maajabu.
Ila baadaye kuanzia la chekechea huku nadhani nimekuja hadi darasa la tano hivi naogeshwa.
Unaogeshwa? La tano.
Jua.
La tano hivi.
Okay.
Sio akishua.
Sawa, sawa. Tumekuelewa.
Sio akishua. Tena huko chini chini dadangu alikuwa ananiogesha. Baadaye nikasema hapa haiwezekani mama. Mama dada akija mimi nakataa.
Umefua kidogo
Kwa hiyo mama ananiogesha. Pafika darasa la sita hapo mambo yakachange. Nikaanza usafi. Kufika sekondari mimi kwa kweli makosa ya usafi, mimi nilikuwa ni msafi kwa kweli.
Ya, hata sasa hivi unaonekana uko makini sana.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kutoka kwenye uchafu unasema tunabadilika, nitoka kwenye uchafu baadaye ikawa msafi, ndo imekuwa hivyo na itakuwa milele hivyo hivyo.
Amen.
Yeah.
Sasa unajua mimi huenda nikawa mtu tofauti sana. Kwa sababu mimi experience yangu nakumbuka mimi kweli nilikuwa sifui shati. Kwa sababu shati langu lenyewe lilikuwa lishani limeshapauka. So unajua shati linafanana na udongo. Kwa hiyo huwezi kujua chafu au ni safi. Kwa hiyo mwalimu alikuwa akija akiniangalia kama mchafu, anaangalia shati langu anasema ni safi, lakini siri najua mimi najua kabisa ili ni chafu. Kwa hiyo mimi zile pale nilikuwa nazikwepa sana.
Kwani
Danganya.
Zile pale serious.
nyinyi walimu wenu walikuwa waangalii kola?
Walikuwa
Walikuwa waangalii kola?
Kwa sababu gani sasa? Tumejipanga tuko kwenye arrange, si ndio?
Ilikuwa rangi gani? Labda tuanze hapo. Sababu
Alikuwa shati lilikuwa leupe lakini la rangi ya udongo. Si umeelewa?
Yaani maana yake wewe ulichukua sare yako tofauti na wengine.
leupe rangi ya udongo, okay.
No. Kwa sababu gani?
Sawa.
Unajua tulikuwa tunaishi maisha fulani hivi ya chini, si ndio? Kule mtaani kwetu. Sasa unajua walimu washazoea kabisa, akiona mtu shati lako limepauka anasema hapa.
Na unajua unapotoka.
Kwa mfano hapa sasa hivi tulipo hapa sasa hivi. Madam hapa alikuwa ameenda kufundisha shule ya Mbelekese. Alivyoona wale vijana, si ndio? Kwa kuna kijana tukimuona shati lake fulani limekaa la udongo udongo anasema wewe sawa, afadhali ili ni safi, lakini unajua kabisa ni chafu. Kwa hiyo unakwepa zile changamoto.
Yaani maana hapo walikuwa wanakupaka mafuta kwa chupa yani kwa.
Okay. Maana limepauka kwa
Ilikuwa limepauka lakini ni chafu, lakini mwalimu anajua limepauka tu lakini sio chafu, kumbe ni chafu.
Okay.
Kwa hiyo ndio experience hiyo, mimi nilikuwa sitoki mbele.
very unique experience.
Bwana, kwa upande wangu mwingine hapo, upande wa usafi. Ilikuwa changamoto kwa sababu mimi nakumbuka kwanza naanza chekechea mpaka na meza la 7. Nakumbuka mara kwanza mimi kuvaa mkanda serious ni darasa 6. Ndio nikaanza kuvaa mara ya kwanza
Mara ya kwanza
Hapo nakuelewa.
kuvaa mkanda wa shule pa. Yes, ni kamba tu.
Aha, hapo
ulipewa zawadi au?
Serious ni kweli. Sije No, sio magunia.
alikuwa anavaa magunia ndani au ni ile majinsi kwa chini.
No, sio magunia. Yaani mkanda ilikuwa yani mazingira ilikuwa jao, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa kamba. Unapiga kamba tu afu kuchomekea kitu nilikuwa sipendagi ni kuchomekea. Ni kitu nilikuwa sipendi sana. Kwa hiyo kuanzia la 6 pale of course ndio kidogo mambo usafi yakaanza kwa upande wangu la 6 pale. Lakini kuanzia la 6 kushuka chini, la 5 kushuka chini huko. Kwa upande wangu usafi ilikuwa changamoto sana yani.
Aila
Na mwendo wa kusunda ilikuwa kama unajua maisha yetu ile ya kusunda ili hii nguo limetokea chini, nguo imetokea chini huko nini. Yaani yote ndio kama ndo maisha yetu yani of course yeah.
Unaangalia ndani.
Yeah, yani kitu kama hiyo kwa expense kama hiyo.
Na madam hapa tuone experience yake.
Mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu. Sehemu niliyokulia alikuwa anazingatia sana usafi. Mama yangu mwenyewe nyumbani.
nyumbani. Okay.
Sure.
Mama yangu mwenyewe alikuwaga bibi usafi enzi hizo 1900 na kitu. Kwa hiyo alikuwa na ile nature ya usafi.
Bibi afya.
Bibi afya. Kwa hata sisi watoto wake kuna namna fulani, sio kama wasafi kivile, ila kuna namna mtu akikuona unaangalika. Maana unakuta kuna mwingine ukimuona atazamiki sura iko wapi sana.
Amebuka.
Kwa mimi nilikuwaga kidogo najitahidi kwenye usafi hivyo, na hata kama nikisahau mama kidogo ananikumbusha umefua nguo. Kwa hiyo unakuta nawajibika kufua au hata hivyo ananisaidia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, nilikuwa nipo namna hiyo, lakini pia nilipataga position ya kufanya usafi kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo hata usafi anakuangalia. Kwa hiyo ile
Nyinyi ndio mlikuwa mnapeleka siri zetu kwa walimu nyinyi.
Ndio maana yake.
kwa ile
Ah, okay.
Ni kweli.
Sawa.
Sababu usafi lazima nao msafi, yaani siku zote lazima.
ilinifeva kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu.
Naam. Sasa mimi hapa nachotaka sasa kitu kimoja, kila mtu ampe swali mwenzake, swali la shule ya msingi ambalo tunasema hili hapa. Tunajua kabisa unauliza swali unajua jibu lake. Jibu lilikuwa ni nini?
Umefika kwa kuchelewa. Mwalimu kaingia darasani, sasa una time pale ulikuwa unafanyaje fanyaje?
Kumzuga ili asikupige.
Kujielezea ili asikupige, lakini pia kama hata vile unaweza ukategea mwalimu atoke ndio wewe uingie, yani mlikuwa unafanyaje fanyaje ile.
Ianze kule
Hapo mimi kwa upande wangu mara nyingi nikiona nimechelewa, mi kwa upande wangu ilikuwa ni moja tu. Yaani mimi siingii kabisa. Yaani ndio kinaisha kipindi hiyo kabisa.
Huyu familia. Familia. Sababu mwenyewe nilikuwa siwezi kuingia kama nimechelewa.
Yaani ilikuwa ndio imeisha.
Yaani ni bora nibaki tu nje.
Yaani basi. Umeona? Kwa hiyo kitu kama mwenyewe nilikuwa nikasingia, kwa ndio imeisha. Yaani kipindi kinakata hiko. Yaani kwa siingiagi.
hapo kwa chair.
Ya, mimi actually like blow hapa, mimi nikishachelewa tu ule moyo wa kusema niingie watu, na actually unajua bakora za primary, unajua afu na level ya ufahamu na level ya confidence.
We.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiwaza sana unakuja kugundua kwamba sina haja ya kwenda. Unaona?
Yeah.
Na licha tu hivyo unakuta unauliza somo gani, unaambiwa mwalimu wa hisabati. Na unajua mwalimu wa hisabati.
Sabati.
Yaani ukishasikia mwalimu wa hisabati unajua unaelewa picha gani inakuja kichwani.
Twari hapo.
Unaelewa? Na bahati mbaya zaidi sijajua kwa nini. Sijajua kama kuna mwalimu wa hisabati ambaye Anashindwa kuingia na kitu. Unaelewa? Yaani unakuta mwalimu anaingia kwanza anaweka kwenye kona kitu afu ndo anaenda, yaani kama hajachukua chake ashachukua, sijaelewa.
Anaenda mlango.
Hata kama hamna makosa.
Hata kama hamna makosa, yani mwalimu wa hisabati ni kama polisi. Yaani hawezi kuacha nguo zake za kazi afu akaenda kawaida kawaida kazini. Unaelewa? Kwa lazima aweke kafimbo kidogo kwenye kona hivi darasani.
Mzigo.
Yaani hata kama kuna hali tu ya hewa ile, kwa hiyo hata ukichelewa kabla hata hujaingia ndani ushapaona ndani. Kwa hiyo ikawa inanifanya na lose ile confidence ya kumface mwalimu na kujieleza hata kama na shida.
Lakini kwa maana yake hapo unarudi au unachapa fimbo.
Ah, ndugu yangu, mimi kwa kweli bora nirudi. Ila kuchapa fimbo nilikuwa sijawahi kukubali.
Sasa twende hapo, mimi nitamalizia hapo mwisho.
Mimi kweli nikichelewa nilikuwa siendi. Sababu najua hata nikienda si uongo siku zote unajua uongo hauna nguvu eh. Naenda utaenda tu jieleze kidogo tu, atakuuliza maswali utajikuta ndio hivyo. Alafu shule za Mkuru unapigwa unaweka kwenye kabati juu, kwenye meza ya mwalimu juu hivi. Unapiga ukitoka kule hata kukaa
Ona
Kuingia chini ya meza hivi.
kwenye kuna na kiti chenyewe unaingia hivi.
Au chapa mbele nyingine ambayo ina mikono hivi unabana hivi kuna
Shika masikio na yenyewe usishika masikio hiyo.
Shika masikio.
shika masikio yo.
Kwa hiyo ukienda kukaa unajikuta ukienda kukaa unajikuta unakaa hivi yani ndio hivyo.
Ukishika naanza upya.
Kwa hiyo nilikuwa nikichelewa siendi, inabidi tu niahirishe hiyo siku.
Nadhani wengi tuna experience zinafanana.
Mimi hazifanani.
Okay. Ngoja tusikilize.
Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nikichelewa shule mara nyingi naenda kwa sababu sisi shule yetu ilikuwa ina madirisha ya kwamba sehemu zote zimezibwa.
Okay, frames.
Yaani milango yani madirisha vile nyundo kubwa zile. Kwa unapitisha kwa rafiki yako kule nyuma, alafu mimi najifanya nimetoka chooni kule na nikija darasani nasema lecture mwalimu samahani, mimi nilikuwa nimetoka kule kufagia chooni, ilikuwa zamu yangu. Kwa naruhusiwa hivyo. Umeona, kwa maana nasema uongo hauna nguvu. Mimi naweza nikasema kwamba hata kama unaweza kusema ukweli lakini ukweli wako usiwe na mantiki. Kwa sababu gani? Ukijua kusema ukweli, jua kutetea ukweli wako. Sasa sisi tulikuwa tunasema tunadanganya vile, tulikuwa tunajua kutetea nini? Uongo wetu, lakini sio muongo.
Uongo. Ah, mwongo ni mwongo tu. Hakuna cha.
Hapana. Okay, ni sawa sawa kwa mimi nilikuwa mtu makini.
So ulikuwa pro. Sababu kuna uongo wakati hapo ulikuwa pro.
Umeona? Okay.